Siwezi kusema, ataiandika kwenye barua yetu.
Lakini yote kwa yote, Simba mechi mbili kwenye ligi unaionaje? Na wewe ndo mkuu
Inazidi kwa sababu mechi mbili zote tumepata red card, lakini tumepata pointi 6 ugenini. Ni mwanzo mzuri, hatuwezi kulalamika wala hatuwezi kulaumu. Ni mwanzo mzuri, na wasihi wanachama wapenzi wa Simba wawe nyuma ya timu yao. Mapambano ni makubwa zaidi, pre-season ilikuwa fupi, kwa hiyo siku inavyokwenda timu inazidi kwenda juu, inaongeza utimamu wa mwili inazidi kwenda juu.
hapo kwenye wanachama hapo ambapo umesema unawasihi wazidi kuipenda timu yao, kuna chokochoko za hapa na pale, kelele za hapa na pale, unawaambia nini kiongozi?
Hayo yote ni mapito tu, yatapita na tutabakia salama.
E bana, huyo ni Crescentius John Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club akitarabaisha hivyo. Lakini pia vile vile afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kimetokea katika mechi ya leo. Anasema kuna hatari huko mbeleni, kuna watu watawafanya vibaya sana kwa namna ambavyo timu yao inavyocheza.
Tukiendelea kuboresha eneo la mbele, kuna hatari huko mbele watu wakaja tukawafanya vibaya kweli kweli.
Libasse Gueye, moto wake msimu uliopita aliingia dirisha dogo, lakini msimu huu ameanza kwa moto, mechi mbili, leo amekuwa mchezaji bora wa mchezo.
Kama mnakumbuka vizuri kwenye Simba Day nilisema kama unadhani Libasse Gueye amecheza vizuri msimu uliopita ama ameonyesha kiwango kizuri msimu uliopita, ulikuwa unajidanganya. Really Libasse Gueye tutaanza kumuona msimu huu. Kiwango halisi cha Libasse Gueye tutaanza kukiona msimu huu. Libasse Gueye mwenyewe hasa mwenyewe wa Senegal tutaanza kumuona msimu huu, na bila shaka meshaanza kumuona. Huu ndo Libasse Gueye, lakini ndo kwanza yupo kwenye asilimia 2 ama 3 za ubora wake, anatafuta 98 ambazo akifika hapo watu maji wataita mma. Mpaka sasa ndio mchezaji ambaye anashikilia hii rekodi ya kuwa mchezaji bora kwenye mechi mbili mtawalia na mechi za ugenini, kumbuka. Lakini kama haitoshi, katika magoli 4 ambayo Simba tumefunga, Libasse Gueye amehusika kwenye magoli yote 4. Hii ni performance ya hali ya juu kweli kweli. Libasse Gueye alindwe, Libasse Gueye aendelee kupewa support, ana uwezo wa kutufikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Mechi mbili, kadi nyekundu mbili.
Hii ni kitu ambayo ina kera na kuumiza kidogo, na haistahili kuwa rekodi ya Simba, mechi mbili kadi mbili nyekundu. Hii ni jambo ambalo viongozi tunapaswa kulikemea vikali kupitia benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji wao. Haiwezekani kwenye mechi mbili ukapata kadi nyekundu against Kagera, against Pamba, mechi ambazo hazina intensity ya kutisha sana, mechi ambayo haujazidiwa. Na ukiangalia aina ya makosa ambayo tumefanya ni sio makosa ya kimpira, sio makosa na wala sio michezo ya kiungwana. Faulo ya kwanza kule Kagera, mtu ameruka juu namna hii. That's not football. Leo unakwenda kupiga kiweko, huu hauwezi kuwa mpira. Tunawapenda wachezaji wetu, lakini unapofika muda wa kuzungumziana ukweli kwa maslahi ya Simba, ni vyema tukazungumziana ukweli. Makosa wanayoyafanya hayana faida hata kidogo kwa timu. Wewe unafahamu mpira, kuna kosa unaweza ukalifanya ukasema lile kosa kwa ajili ya timu, lakini haya makosa ambayo sisi tumeyafanya na kutupa kadi nyekundu sio makosa kwa ajili ya timu. Hakukuwa na hatari yoyote pale katikati, unakwenda kupiga kiwiko. Lakini lazima wachezaji watambue ya kwamba mambo yamebadilika.
Haya bwana, huyo ni Ahmed Ally akitarabaisha hivyo na akiongea kwa uchungu kwelikweli kuhusiana moja kwa moja na hii teknolojia ya na kuhusiana na wachezaji wake. Mechi mbili moja kwa moja tumepata umeme. Lakini pia vile vile afisa habari na msemaji wa Pamba, maanake kabla ya mechi Moses William alitamba kweli, alafu baada ya mechi huyu hapa.
Siwezi kuwasemea, lakini tunajilinda. Unaweza ukatoa comment hapa yakawa mambo mengine. Kwa hiyo uzuri, dakika 90 za leo kila mtu ameziona, kila mtu, mamlaka, Sijui mashabiki wote wameziona dakika 90 za leo. Kwa hiyo sihitaji kuweka comment yoyote kuhusiana na dakika 90. Sisi kama klabu ya Pamba Jiji tumepoteza mchezo wa leo kwa kufungwa magoli 2-1. Hiyo ndio statement yetu inaishia hapo. Tumefungwaje? Tulikosea wapi? Ilikuwaje? Hayo saizi hayawezi kutusaidia chochote. Kwa hiyo lakini tumefungwa, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Lakini narudia tena, dakika 90 za leo watu wote wanaohusika.